Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Naona sasa hivi penzi jinsi lipofikia, hawa wawili watakuwa wanaishi pamoja. Kwa sababu unaona kuna hii nguo ambayo kavaa Paula, hii suruali ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia Marioo hii suruali pia ashakuonekana ameivaa. Kwa manake wawili hawa sasa hivi penzi limetaradadi, inaonekana watakuwa wanaishi pamoja. Kwa Paula amekuta suruali ya Marioo ndani akavaa. Na ni kawaida mara nyingi sana Paula hata kipindi yuko na Rayvanny tulikuwa tunaona anavaa masale sale manini manini. Ni mtu ambaye inaonekana akishakupenda basi ataanza kukwambia tu tunavaa sare mpenzi wangu. Lakini Mwijaku anakuambia mapenzi sio kuvaa sare. Huo ni utoto. Inatakiwa mkishakuwa wapenzi mtoke kwenye hizo level za kuwa mnavaliana manguo, si mnakuwa sare, vitu kama hivyo inakuwa haipendezi. Kikubwa wewe ni kufocus kwenye kutafuta pesa, muwe na uchumi ambao ni stable, muweze kupendana, lakini pia mnakuwa na pesa zenu na sio mnakalia tu kushikana shikana mikono, kupiga maselfie, kuvaa sare ndo mkahisi mnapendana sana. Hapana, hayo sio mapenzi. Mapenzi lazima kidogo muwe na vitu ambavyo vinafanya muendelee kudumu, muwe na common interest ambazo zitakuwa zinafanya hata mkija kuachana mtakuwa sema kwamba dada, jamani, mimi yule dada kwa nishauri tuweze kufungua biashara, tulikuwa tuna share kitu hiki na hiki na hiki, lakini sio kuvaliana masale sale tu inakuwa haipendezi. Lakini ni mapenzi pia na yenyewe, Mwijaku, acha wivu. Sasa Paula ameonekana hiyo suruali, lakini pia Marioo ashakuonekana amevaa hiyo suruali. Kwa hiyo maana yake inaonekana kabisa mmojawapo ambaye ni bidada atakuwa anaishi kwa mwamba, atakuwa anaishi kwa Marioo. Maisha ndo haya haya, mwacheni enjoy mtoto wa watu. Huyu akaja sema kwamba siku hizi ni mwendo wa kuvaliana tu, yaani siku hizi ni mwendo wa kuvaliana nguo, hamna shida. Nasema jamani, hawa sio wapenzi. Kitu ambacho nimeshagundua na nimefuatilia, wawili hawa sio wapenzi, ila wapo location, wanashoot video za Marioo, na muda si mrefu hii kiki itaisha, kwa sababu tumeona kabisa Paula tudanganya anafunga ndoa, lakini ile ndoa haikuonekana. Wasema hiyo trouser Marioo alivaa ilikuwa ni Machi 2022, lakini sasa hivi Paula ndo kaivaa, amepost kwenye page yake ya Instagram. Wewe hauoni kama hapa mmoja wapo anaishi pale kwa Marioo? Sasa mimi bado ninahisi ni project, sitaki kuamini kama hawa watu hii itakuwa ni couple. Acha niendelee kubaki tu na msimamo wangu kwamba hii itakuwa ni project na si mahusiano. Sasa mpaka wafumanie wakifanya ndio utajua kwamba ni wapenzi, sio? Sasa kwamba tupo hapa utaniambia hawa watu ni project, hakuna mahusiano yoyote. Sasa kwamba kwa kweli wanatulisha matango poli, tuendelee kusubiri tuone, lakini hata mimi pia nishaanza kuwa na wasiwasi, huenda ikawa ni project tu na si wapenzi. Wasema kwa huyu Paula hanaga nguo, maana anapenda sana kuvaliana na wapenzi wake. Hapana, huu utakuwa ni ukosefu wa nguo kabatini. Kwa nini kila anapoenda kwa mpenzi lazima aanze kuvaa nguo za mwanaume? Wasema kwamba as husband as wife. Wasema kwamba na wewe kavaline tu na bibi wako, wakiambukizana magonjwa ya ngozi watajijua wenyewe, wajinga hawa. Wasema kwamba yani hayana muda haya mapenzi, yanaenda kuisha muda si mrefu. Tuko hapa, mimi mtaniambia tu na mtasema mimi labda nina roho mbaya, lakini ukweli ndio huo. Mapenzi haya hayadumu na wala hayatofika kokote. Usikute kuna nyimbo inakuja, mapenzi ya hivi hayadumu. Amini. Vina muda. Utafiti unaonyesha mapenzi ya kisela yanadumu sana kuliko mapenzi ya watu kuonyeshana wanapendana wakati kumbe ni hamna kitu. Usema wapo kushuti walipize. Usema kwamba mapenzi ya hivi mimi nishagaacha kuonyeshana tunapendana wakati ni ujinga tu. Wasema nafanya hip hop naimba sana, naomba mnifollow, okay? Wasema kwamba yani hawa wala wapendezi. Jamani, hivi huyo bwana bwanga kama mfuko wa mashineni na nguo za hivyo, ndio unajiona umependwa kuvaa nguo za mwanaume.
Wanasema kuna nguo nyingine wacha wavae tu wasanii tu. Hizi nguo ninapokaa nitakuwa na nasa kwenye visiki na hizo kamba. Hapana, kwa kweli siwezi. Wavae tu wasanii ambao wanaishi sehemu nzuri. Wanasema kwamba vina muda basi nimekaa pale Famasiala. Wanasema kwamba all the best, kila la heri kwao. Kama kweli wanapendana na wapendane na wadumu kweli kweli. Wanasema hamna namna, inabidi tukubali tu kwamba penzi limetaradad. Wanasema unataka kusemaje kwa mfano ndugu yangu? Sema msemaji wa familia ya Paula, unataka kutuambia nini kwa mfano? Wanasema kwamba kama kawaida akiwa na bwana mpya lazima wavae sare. Paula ndo zake hizo, tunamjua. Hamna namna, acha enjoy this moment. Ni kawaida yake kuvaa sare na mpenzi wake anayempata mpya, ni kawaida yake kabisa. Mwacheni avae sare na msimpangie maisha. Maisha ni ya kwake, maisha ni haya haya, so hakuna mtu wa kupangia maisha, acheni aishi anavyotaka. Wanasema kwamba wanaume watamuogopa, wanaume watamuogopa, usitongozwe kidogo tayari ushakaguliwa kabatini. Ameshachukua kabati lako na anavaa nguo zako tayari. Wanasema fahamu mambo yanaongeza. Okay, wanasema kwamba hiyo nayo video yao sitoke tu mapema jamani, tumechoka na kiki zao za kijinga. Wanasema video hiyo bana wanatoa Marioo, unafikiri ana akili mpaka akatembea na mtoto mdogo? Marioo yuko vizuri, anajielewa sana. Sema nini wanatoa video. Wasema hapana, ni futuhi hiyo jamani, ni futuhi. Wasema kwamba ebo watizi, mbona kawaida yetu jamani. Mwacheni mtoto wa watu enjoy maisha. Mwacheni enjoy maisha, hayawahusu. Jamani, Paula wetu mwacheni afanye kila ambacho nafsi yake inataka. Mwacheni afanye kitu ambacho nafsi yake inataka. Kwa hiyo wanaomtukana, wanaomsema wana wivu tu, wana wivu, wivu unawasumbua. Kwa hiyo mwacheni afanye kile ambacho nafsi yake iko happy. Nafsi yake iko vizuri, anafurahia yeye mwenyewe. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini na sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Lakini usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ndio kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi lazima tupite nazo na kuhakikisha kabisa unazipata, ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa info nyingi nyingi zaidi. Ciao.